Na tuendelee na matangazo haya sasa. Ni muda wa kuangalia kilichojiri kwenye magazeti ya leo. Mimi ni Goodluck Paul, nitakuwa hapa na Temaluge Kasuga. Karibu sana.
Asante sana. Za asubuhi.
Mambo vipi?
Safi kabisa.
Haya, tuanze na gazeti la Mwananchi. Kubwa ni uchaguzi wa serikali za mitaa, wingu la tanda. Kuna maswali mengi ambayo wadau wa siasa wanauliza mpaka sasa hivi tukiwa bado hatujajua mwelekeo wa uchaguzi huu wa serikali za mitaa utakavyokuwa. Lakini Mbowe yeye anahoji ukimya wa kanuni za uchaguzi. Hizi kanuni zitatungwa lini? Na Selasini yeye amesema kilio ni kilio cha wadau wote hiki, na wamechambua pia sheria mpya za uchaguzi. Profesa Kabudi yeye anasema kuna mabadiliko. Sasa Selasini anasema, ananukuliwa akisema hakuna elimu yoyote ambayo imetolewa kwa wapiga kura mpaka sasa. Huko vijijini watu hata hawajui kama kuna uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu. Kwa hiyo inaonekana ni mtindo ule ule wa kuviziana. Kwa upande wake Mohamed Mchengerwa ni waziri wa TAMISEMI anasema ndani ya serikali tumeshamaliza, tunaendelea na utaratibu na mchakato utakuwa wazi kwa sababu rais anaamini katika demokrasia ili kuleta mshikamano. Freeman Mbowe anasema unakwenda kwenye uchaguzi, hujui kanuni zinatoka lini, zinatokana zikitoka zitatoka na nini, na wanaotengeneza ni wao, wanaosimamia pia ni wao. Kwa hiyo hapa sasa nazungumza kuhusiana na swala la uwazi wa hii michakato, kwa maana ya kwamba hata vile vifaa vya kupigia kura, ile mifumo ambayo itatumika pia kama ni mifumo ya TEHAMA inatoka nchi gani na mpaka sasa hivi tuko katika hatua gani.
Bado ni fumbo ya kupigia kura.
Kwa hiyo haya ni maswali ambayo hawa wadau wa siasa wanayahoji wakati huu ambao tunasubiri uchaguzi wa serikali za mitaa ambao mara hii unafanyika ukiwa na mabadiliko ya sheria.
Ni kweli kabisa, ni kweli, kwa sababu ukiangalia muda unazidi kwenda na vyama vya siasa ndo wadau muhimu sana kwenye uchaguzi.
Ndio.
Kwa hiyo wanatarajia kuona kanuni mapema ili waone kama hata kanuni zinahitaji marekebisho, basi zifanyiwe marekebisho mapema kabla ya kuingia kwenye uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Lakini tukijiandaa na uchaguzi mkuu mwakani 2025, na ndio maana nadhani kikao hiki cha TCD kimekaliwa kwa namna hiyo, kuona namna labda wanaweza kuikumbusha serikali, lakini pia kuona mchakato unavyokwenda kabla hawajaingia kwenye hiki kinyang'anyiro
Na Lissu amjibu Makalla asisitiza hakukosea kuhusu rushwa Chadema, bei ya gesi ya kupikia kupunguza makali. Maprofesa janga wa bunge wamechambua hali halisi kwenye vyuo vikuu. Sasa hapa bwana anazungumza Profesa Kabudi anasema anapendekeza vyuo vyetu vianzishe vituo vya maarifa ya asili na twende kujifunza India na China. Tuanzishe pia maktaba ya utamaduni wa kidijitali ambayo inaweza ikatunzwa na COSTECH, yani Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia. Sema hivyo Profesa Kabudi. Unajua alikuwa anachangia bajeti ile ya Wizara ya Elimu.
ya elimu.
Haya, na taarifa nyingine pia utazipata katika gazeti hilo la Mwananchi. Tuangalie sasa gazeti la Nipashe.
Gazeti la Nipashe ukurasa wake wa mbele unaonyesha, anasema vyama vyaonyesha shaka uchaguzi huru na wa haki, vyadai kanuni hakuna, daftari la wapiga kura limechezewa. Lakini pia tunaona bunge la agiza uchunguzi wanafunzi wanaotumia dawa za kulevya shuleni. Hii ni stori ya wilaya ya Ubungo, tuliona alisemea mbunge wa huko, na sasa serikali imeagiza kufanywa uchunguzi.
Ndio.
Lakini maagizo 7 ya Rais Samia, nishati safi, ACT Wazalendo yatoa neno kuhusu bajeti finyu ya elimu. Lakini WHO taasisi 11 kuimarisha afya kwa umma, na pia kuna ongezeko la maji ziwa Victoria la cha maafa. Hii ni hali ambayo wanaipitia huko mikoa ya kanda ya ziwa. Tunaona ziwa Victoria limejaa kwa sababu mvua zimenyesha nyingi sana mwaka huu, Goodluck.
Kabisa.
Kwa hiyo tunaona maji yameanza kuingia kwenye makazi ya watu sasa, yameleta maafa.
Na Kenya mvua imesababisha maafa makubwa, mafuriko hadi shule zikafungwa, ingawa sasa hivi amezungumza jana rais wa nchi hiyo kwamba wanafunzi sasa watarejea baada ya kuonekana kidogo angalau
Vifo, kumetulia.
imepungua kidogo, lakini bado maeneo mengi maji yamejaa, nyumba zimezingirwa na maji na tumeona kumeripotiwa kipindupindu. Sasa Kenya sio mbali, na tunajua haya magonjwa ya mlipuko haya huwa yanasambaa kwa kasi.
Huwa yanaenea kwa kasi.
Kwa hiyo ni vizuri na sisi pia tukaendelea kuchukua tahadhari kwa sababu mvua zinazidi kunyesha. Niliona unaripoti taarifa yako, ilikuwa ni uhalisia kabisa wa jiji la Dar es Salaam, namna ambavyo Taka zinarundikwa majumbani na pembezoni ya barabara. Alafu mamlaka za jiji zipo, taka zinakaa pale hata wiki nzima, nyingine wengine wanakaa nazo nyumbani, wanapita humo humo.
Na viongozi wa serikali za mitaa wanapita humo humo kila siku.
Sasa na mvua zinanyesha, zile taka zinachanganyika na mvua. Kwa hiyo unaweza ukafikiria nini ambacho kinaweza kutokea.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo wakati naona nilikuwa najaribu kuangalia, ngaona kabisa huu ni uhalisia kwenye taarifa yako ile, na nadhani ni moja kati ya taarifa ambazo inabidi mamlaka izifanyie kazi kwa haraka, hasa katika hili swala la usafi, hasa kipindi hiki ambacho mvua zinanyesha.
Ni kweli. Na wananchi wanasema kwamba wao wamekaa nazo nyumbani, wameona sasa hapana, ni hatarishi zaidi kuendelea kukaa nazo nyumbani, wakaamua sasa wazisogeze barabarani kuona labda serikali itachukua hatua za haraka kwamba kuziondoa, kwa sababu zipo kwenye maeneo ambayo ya wazi yanaonekana na kila mtu, lakini bado inaonekana kulikuwa na bado na changamoto kati ya serikali ya mtaa na mkandarasi ambaye amepewa tenda ya kuzoa taka katika eneo lile.
Ndio.
Kwa hiyo mkandarasi amesitisha huduma, hajalipwa.
Ndio.
Kwa hiyo serikali za mtaa ilikuwa inapambana kuona namna gani hata hawajalipwa, lakini hawazolee tu zile taka ambazo tayari zipo barabarani.
Hilo ni eneo ambalo lina changamoto kubwa na mimi nafikiria sipati majibu. Katika jiji ambalo linakusanya mapato na nafikiri ndio kitovu cha mapato ya nchi, kuna mapato ya ndani ya kwenye halmashauri inashindwa vipi kusimamia swala tu la kuwa na magari ya kubeba usafi.
Ya kutosha.
Hata uratibu wa yale madampo mengine unakuta yamejaa kweli kweli, yani hata hilo jambo na lenyewe pia linakuwa gumu kufanyika. Kwa hiyo kama tunataka tuendelee tutimize ile kiu ya kuwa na mazingira ambayo ni safi na Dar es Salaam kuwa moja kati ya jiji ambalo ni safi, lazima tuhakikishe kwamba tunaweka usimamizi mzuri wa ukusanyaji wa taka, kwa sababu jiji ni kati ya majiji ambayo yana ongezeko kubwa la watu na inakuwa kwa kasi.
Mikakati na kubwa la watu. Na ukiangalia hata kwenye ile taarifa, hata kiongozi wa serikali za mtaa amekiri wazi kwamba wananchi wanalipa ushuru wa taka.
Yeah.
Sasa kwa nini gari isifanye kazi wakati wote? Kama wanalipa ushuru wa taka,
Sasa hizo hela zinaenda wapi?
labda zinafanya pia majukumu mengine
Majukumu gani sasa?
ya kulipa watu wanaofagia labda maeneo yao, kama maeneo ya barabara tunaona na nini, lakini swala la taka linabidi lichukuliwe mkazo zaidi, kwa sababu takataka ni hatarishi.
Kabisa. Naam.
Tumeliona tayari gazeti la Nipashe, na kwa taarifa nyingi basi watazipata kwenye kurasa za ndani kabisa.
Naam. Haya, sasa tuangalie gazeti lingine tuone kuna nini baada ya Nipashe. Habari Leo, safari ya kuacha kuni na mkaa sasa imeiva na ametoa maelekezo Rais Samia. Ilitolewa ahadi nakumbuka, na waziri wa mazingira Seleman Jafo kwamba kuanzia tarehe 1 mwezi wa kwanza, kama nakumbuka vizuri, kati ya tarehe 1 mwezi wa kwanza au tarehe 1 Februari, kwa taasisi zote hazitakuwa zinatumia kuni na mkaa. Lakini tumeona bado zimekuwa zikiendelea kutumia kuni. Sasa mara hii ni agizo la Rais. Taasisi yote ambayo inahudumia watu kuanzia 100 kuendelea hawatakiwi kutumia kuni wala mkaa katika zile shughuli za kila siku.
Wala mkaa.
Kwa hiyo maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hata kwenye hizi shule zetu, kwenye hospitali, kwenye taasisi zote za umma zinabidi zisitishe matumizi ya kuni na mkaa na watumie gesi.
Zinabidi zisitishe ya kuni na mkaa. Mimi nadhani Goodluck, Rais amesema, lakini jambo moja hapa ambalo linahitajika zaidi ni kusimamia kile ambacho kimesemwa na kile ambacho serikali imeona imedhamiria kweli kuweka nishati safi, kwa sababu kusema ni jambo moja, utekelezaji ndo huwa mara nyingi unakuwa changamoto, kwa sababu wale kwenye taasisi zinaangalia unafuu, upatikanaji wa hicho kitu, kwa sababu nishati safi tunazungumzia kutumia gesi, tunazungumzia kutumia umeme, lakini sasa usipokuwa na usimamizi uliokuwa thabiti, it means kwamba bado watu wataendelea kutumia kuni na mkaa kwa kile ambacho wanakipata kwa ukaribu na kwa haraka.
Naam. Yeah. Yes. Kabisa. Kwa hiyo na pia kuweka mazingira sasa ya kuwawezesha wao kupata hiyo nishati mbadala, kwa sababu ukimkataza mtu asitumie kuni au gesi au mkaa, alafu hana hiyo gesi, maana yake ni kwamba unamwambia asile au asiendelee na shughuli zake zile za kila siku.
Na hilo ni la muhimu zaidi. Hana
Kwa hiyo lazima kuwepo na mazingira ya kuwawezesha hao watu ambao wanakatazwa wasitumie kuni na mkaa.
na mkaa.
Haya, tuangalie sasa taarifa nyingine kwenye gazeti hilo la Habari Leo.
Na Majira, gazeti la Majira ukurasa wa mbele unasema Rais Samia ametoa maelekezo muhimu 6, lakini Makonda atoa nadhiri nzito mkoani Arusha. Huyu ni mkuu wa mkoa wa Arusha. Lakini pia tunaona TCD yaingiwa Na wasiwasi uchaguzi wa mitaa vijiji, Lipumba ahoji. Hii ni taarifa ambayo tumeweza kuijadili hapa, lakini kuna taarifa nyingi kwenye gazeti hili la Majira kurasa ya ndani, basi utapata kwa kina zaidi.
Haya, na ziko taarifa nyingine pia hapo utazipata. Mpango kabambe wa madaktari bingwa wa Dr. Samia ulivyoanza kwa kasi na taarifa nyingine nyingi ambazo ziko hapo. Sasa tuangalie gazeti lingine tuone kuna nini baada ya gazeti la Majira.
Yeah.
Uhuru linaandika Rais Samia apigilia msumari kuhusu nishati safi. Serikali ya Jamhuri ya Muungano na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar zavalia njuga sekta ya ujenzi. Na wadau waibua ushauri lukuki kuhusu swala la elimu na huu ni mjadala mpana, mjadala ambao umekuwepo na
Bado wadau wanadhani kwamba ile trilioni 1.9 ya iliyoombwa na Wizara ya Elimu bado haitoshelezi, huenda kwa sababu ya mambo yanayofanyika kwenye taasisi ya elimu, kwa sababu tunaona wameanzisha shule za amali, zinahitaji walimu, zinahitaji vifaa, zinahitaji miundombinu, lakini pia tunaona kuna mitaala mipya inayohitaji uboreshaji zaidi kwenye sekta ya elimu.
ndio.
Huenda trilioni 1.9 bado wanadhani haitatosheleza wadau. Na hiki ndicho ambacho unaona wadau bado wanaendelea kutoa ushauri kama inawezekana basi kuwepo na ongezeko zaidi.
Naam. Haya, viongozi wa dini wasisitizwa kuhubiri amani visiwani Zanzibar. Ziwa Victoria lasababisha kaya 400 kuzingirwa na maji. Tumalizia na Zanzibar Leo na Dr. Samia azindua mkakati matumizi ya nishati safi. UNESCO ya kuifufua sinema ya Majestic ya Othman kuzifikisha kero za wafanyabiashara kwa Dr. Samia, na taarifa nyingine ziko hapo utazipata. Tunakamilisha hivyo.